Hatujaridhishwa hata kidogo na hali inayoendelea. Shule zetu leo, nenda shule ya msingi Bunge pale, watu wanapika karibu na geti la wanafunzi wanapotoka, mabanda yamezunguka shule, inahatarisha usalama, lakini na kuwarubuni watoto wetu. Shule hiyo ina mkuu wa shule, ina mwalimu mkuu, hata kuweka bango tu kwamba huruhusiwi kufanya biashara hapa. Mimi nimesoma shule ya msingi Kitongo, mkitaka kwenda kununua visheti na miogo ni unatoka. Lakini leo fensi ya shule yote mabanda. Hapana, mimi nasema hapana. Tungependa wananchi wetu wapate riziki, lakini wawe na maelekezo. Tungependa watoto wetu wapate huduma, akanunue daftari, penseli, nini, breki. Upo utaratibu, duka la shule au baadhi ya watu wawili watatu wanaotambulika na shule, lakini sio wavamizi, kwamba likitokea jambo hawa wanatambuliwa na shule. Lakini ilivyo sasa, nendeni Bunge mkajifunze pale, nendeni shule mbalimbali, karibu na geti unakuta mtu ana mafuta ya chips pwa. Na niagize wakuu wote wa shule za sekondari na shule za msingi, watu wanaofanya biashara hapo za kujenga mabanda holela, hapana. Mwaratibu wale watakaotoa huduma kwa watoto wetu wanaotambulika, sio wa vibanda, na kuna eneo maalum mmeliweka, wanafanya biashara wanaondoka, lakini mnawajua. Lakini hili la kuvamia maeneo ya shule na kuweka vibanda kuzunguka shule inahatarisha usalama wa watoto wetu. Hili agizo litekelezwe katika shule zote.